Tunamshukuru Mungu asubuhi ya leo kufika siku kama hii. Bwana asifiwe. Ndiposa tunaisimama kumheshimu ili tukaweze kusoma maandiko. Maandiko yetu yanatoka kitabu cha Luka Mtakatifu 19, tutasoma 1 hadi 10. 19, tutasoma 1 hadi 10 kwa jina la Yesu kama tumepata. Tusome. Yesu akaingia Yeriko, naye alikuwa anapita katikati ya huo mji. Tazama, palikuwa na mtu mmoja mkuu wa watoza ushuru, naye alikuwa tajiri, jina lake Zakayo. Yeye alikuwa anajitahidi kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, lakini kutokana na umati mkubwa wa watu hakuweza, kwa sababu alikuwa mfupi wa kimo. Kwa hiyo akatangulia mbio mbele ya umati wa watu, akapanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu, kwa sababu angepitia njia ile. Yesu alipofika pale chini ya huo mti mkuyu, akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo nitakuwa mgeni nyumbani kwako. Hivyo Zakayo akashuka upesi, akamkaribisha Yesu nyumbani kwake kwa furaha kubwa. Kwa wote walioona wakaanza kunung'unika wakisema, amekwenda kuwa mgeni wa mtu mwenye dhambi. 8. Lakini Zakayo akasimama na kumwambia Bwana, tazama Bwana, sasa hivi nusu ya mali yangu ninagawa maskini, nami kama nimemdhulumu mtu yeyote kitu chochote, nitamrudishia mara nne ya hicho kiwango. Ndipo Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu. Kwa maana mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana abariki andiko.
Sifa kwa kuwa umewalinda Bwana. Tunapoendelea na ibada Bwana, tunaomba uwepo wako endelee kuwa pamoja nasi tunapopokea maneno yako Bwana, yawe yanayotusaidia Bwana. Hata wale ambao wako njiani tumewakumbuka pia, endelea kuwapigania na kuonekania ili wafike mahala hapa tukuabudu kwa pamoja Bwana. Hata wanaosafiri pia tumewakumbuka Bwana, endelea kuwapigania na kuonekania Bwana. Uwaongoze wasafiri wapo Bwana, uwape ulinzi utokao kwako Bwana, uwaepushe na majanga ya ajali Bwana, wakaweze kuona mkono wako wanaposafiri Bwana. Tunaombea hata wale ambao wamefungwa Bwana, endelea kuwapigania, wakumbuke mahali walikosea na watafute uso wako Bwana. Tushughulikie siku yote Bwana hadi tutakapotamatisha, sifa na utukufu itakuwa kwako. Ni kwa jina Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi tunavyowasamea wadeni wetu, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Makofi kwa Yesu. Tupige makofi ya juu. Twende. Makofi ya juu twende. Makofi kwa Yesu. Twende, twende, makofi, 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 makofi.
7 25 81 87 75, 07 25 81 87 75. Wacha kwanza tuheshimu na tuombee. Kila mtu ameshika sadaka yake kwa mkono, wacha tuiombee ndio tukuje kutoa sadaka. Tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tumeshukuru jina lako kwa sababu umekuwa nasi tangu wiki iliyopita mpaka sasa. Mungu wetu, kwa na ile ulitubariki Baba, tumeshukuru kwa hiyo. Tunapokuja kutoa hapa, bariki sadaka zetu Mungu, na sisi uendelee kutubariki. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Praise and worship, tusaidie na chorus tukiendelea kutoa sadaka. Tunaanzia hapa, alafu viongozi, alafu tuende huko.
Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Na hii sadaka tumetoa hapa, mchungaji, karibu uombee hizo zote pamoja.
E Baba, pokea sifa e Baba.
Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba.
E Baba, e Baba, pokea sifa.
Ndio maana tumenyenyekea chini ya miguu yako ili wewe ukainuliwe, ukapewe sifa na utukufu. E Mungu wetu uishie milele, asante ni kwa ajili ya siku ya leo. Hatukutarajia kwamba tutaiona Bwana, lakini kwa sababu ya uwezo wako, kwa sababu ya mapenzi yako na nguvu zako, hakika Bwana tumeiona. Na kushukuru ni kwa ajili ya maisha ambayo umetukirimia. Haikuwa mapenzi yetu kuwa hai siku ya leo, bali ni kwa uwezo wako na mapenzi yako, maana upendo wako ni mwingi kwetu. Ndio maana tuko hai Bwana. Na kushukuru ni kwa ajili ya ibada ambayo umetubariki nayo. Kuwa chini ya anga hii ni kwa sababu ya mapenzi yako na uwezo wako. Sisi sote tuko hapa. Uinuliwe na upewe sifa. Umbali huu Bwana ni kwa sababu ya uwezo wako. Kama sio wewe ulikuwa upande wetu, hatungekuwa vile tulivyo Bwana. Mbele zako ni zaka ambazo zimetolewa. Wana wako wamejitoa wao wenyewe kuwa dhabihu na wakakutolea Bwana. Metoa zaka za Bwana, wengine wametoa shukurani, wengine wametoa fungu la kumi. Ee Bwana, wewe watujua vema, wajua hitaji la kila mmoja. Mungu wetu, kupitia zaka hii ambayo Tubarikie wanafunzi wetu wa vyuo vikuu KMTC secondary na hata primary. Mungu wakapate kuona baraka zako. Mama ambaye amesimama hapa mbele ameleta mazao yake. Mungu wetu, kupitia haya mazao, Bwana ukamubariki, ukamuinue. Kama ni magonjwa akapate kupona, kama ni kufunguliwa milango akafunguliwe milango kupitia haya matoleo. Muonekanie Bwana na uenende pamoja na yeye. Mbele zako na mbele zetu Bwana, kuna mtoto mchanga ambaye ajihisi vizuri. Tunajua kwamba wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwenye ponyaji, na kwa mapigo yako wana wako walipokea uponyaji. Nyosha mkono wako wa kipekee mahali huyu mtoto Bwana ajihisi vizuri, akapate kupona kwa jina lako. Atakapopona Bwana, utukufu utakurudia. Na hata sio yeye peke yake, kunao wengine hawajihisi vizuri.
Mwisho kamtupia mbali kabisa. Songa mbali, mimi si rafiki yako. Umenipotezea maisha yangu kabisa. Kwa hivyo songa mbali, mimi si rafiki yako. Mwisho kamtupia mbali kabisa. Shetani alivunja Siku zote ataishi kwenye neema. Siku zote ataishi kwenye neema. Anaheri mtu huyo. Anaheri mtu huyo. Siku zote ataishi kwenye neema. Siku zote ataishi kwenye neema. Bwana atabariki mtu huyo. Bwana atabariki mtu huyo. Siku zote ataishi kwenye neema. Siku zote ataishi kwenye neema. Anaheri mtu huyo. Anaheri mtu huyo. Siku zote ataishi kwenye neema. Siku zote ataishi kwenye neema. Mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Na vijana wote watasimama, msingi wao uko kwenye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Na wadogo wote watasimama, msingi wao uko kwenye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Na wazee wote watasimama, msingi wao uko kwenye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Verse 11. It says, I alone I am the Lord, the only one who can save you. Isaiah 11. It says, I alone I am the Lord, the only one who can save you. 39 books in the Old Testament. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, First Samuel, Second Samuel, First Kings, Second Kings, First Chronicles, Second Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Mika, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi.
Kisha mchungaji ili atuletee mnenaji wa siku. Karibu sana mchungaji.
Mara ingine mbele tuna endelea kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambaye mnijui, naitwa Douglas. Mimi ndiye mchungaji wa ile kanisa. Namshukuru Mungu kwa umbali huu wote, na yale matoleo yalitolewa na Mama Kwamboka Magori. Amekuja ama bado? Yeye ndiye ametoa fungu yake. Mama hajakuja bado kwa hospitali, nilimtuma. Pia Mungu anampenda. Humu ndani tuko na wageni. Cha nimtambue Brother Isaiah. Simama tu salimie. Na pia tuko na missionary wetu nacho wa siku ya leo. Karibuni mchungaji. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Mungu amenitupa kibali kuhudumu katika shule secondary kama chaplain, na pia akatupa kibali kwa primary schools kadhaa kuenda na kufundisha wanafunzi wakati ya pastoral program. Hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Tunasema hayo kwa sababu ya kufahamiana, na pia Mungu ametupa kibali kupitia kwa mke wangu Winifred. Amempa kibali ya kuongoza wasichana wale wanaobalehe. Ilianza tu kama wachache, lakini tunaona ni kundi linakuwa kwa haraka tena. Juu alipoketi na kuangalia akagundua wako na mahitaji ambayo ni ya kimsingi, wanahitaji kusaidiwa katika ile tunaita life skill, jinsi vile wanaweza wakafanya maamuzi katika maisha yao, hata inawafanya wengine wao kufanya maamuzi yasiyo sawa. Akawa anatafuta namna ya kuwasaidia wale ambao anayoweza. Anza na wachache, lakini saa hii inalipuka mpaka wakati mwingine tunasema, woi Mungu, ulitupa huduma gani hii? Na vile ambavyo tunasaidika ni kuongea na kanisa, na kanisa ni wewe, waambie ukiwa unaiona unaweza ukashiriki pamoja naye katika kuhudumu kwa namna hiyo.
Shie milele, tunakushukuru na kukuinua kila wakati, maana unastahili na unafaa sifa zote. Hakika Bwana, tulikuomba asubuhi uanze pamoja nasi, nende pamoja nasi hadi tutamatishe. Na kushukuru ni kwa ajili ya vipindi ambavyo vimepita, na hiki ni kipindi ambacho kimefika cha kusikia neno lako kutoka kwa huyu mwanadada teule wako. Hakika Bwana, najua umemwandaa, jua utamtumia, na neno ambalo atalileta kwa wana wako, natumai kwamba litatupa nguvu, litatupa tumaini na litatubadilisha, tabadilisha mienendo yetu, libadilishe mawazo yetu na kuturekebisha. Anzapo Bwana kunena pamoja nasi, na mwachilia mikononi mwako. Naomba Roho wako Mtakatifu kawe mbele yake. Naomba uwepo wako uwe pamoja naye. Najua utamtumia sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Karibu madam.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione ishara ya mikono ya kwamba tuko. Yesu asifiwe. Ni asubuhi, ni mchana mwingine, tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema. Wiki nzima tangu tulipoachana wiki iliyopita, wengine tuko wazima, tunamshukuru Mungu. Sio rahisi hivyo. Si kuna wengi wameenda na wengine ni wagonjwa. Sisi tukiwa hai tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tena nimshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ya kipekee, maana sio rahisi hivyo kusimama mbele ya wachungaji, mbele ya kasisi. Tuko na kasisi wawili hapa leo hii, mbele ya wachungaji zaidi ya wawili, ni nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu ni Elizabeth Kwamboka. Nimeolewa, niko na mume mmoja na nimebarikiwa na watoto, na mume nadhani yako pamoja nasi, atasimama tusalimie. Haleluya. Tumebarikiwa shuleni na tunashukuru Mungu ni kwa sababu ya hivyo vipawa, na hilo sio la kujivunia sana, la kujivunia sana ya kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yetu na hakika ametuleta umbali. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea mpaka 10. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nitapata msomaji mzuri ambaye atatukumbusha vile tulisoma, kwa sababu kuna wengine walichelewa hawakufikia andiko. Luka 19.
Sura ya 19 Luka, mstari ni wa kwanza mpaka twende mpaka 10. Yesu akaingia Yeriko, naye alipita katikati ya huo mji. Tazama, palikuwa na mtu mmoja mkuu wa watoza ushuru, naye alikuwa tajiri, jina lake Zakayo. 3. Yeye alikuwa akijitahidi kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, lakini kutokana na umati mkubwa wa watu hakuweza kwa sababu alikuwa mfupi wa kimo. 4. Kwa hiyo akatangulia mbio mbele ya umati wa watu, akapanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu, kwa sababu angeipitia njia ile. 5. Yesu alipofika pale chini ya huo mkuyu, akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo nitakuwa mgeni nyumbani kwako. 6. Hivyo Zakayo akashuka upesi, akamkaribisha Yesu nyumbani kwake kwa furaha kubwa. 7. Watu wote walipoona hivyo wakaanza kunung'unika wakisema, amekwenda kuwa mgeni wa mtu mwenye dhambi. 8. Lakini Zakayo akasimama na kumwambia Bwana, tazama Bwana, sasa hivi nusu ya mali yangu ninawapa maskini, nami kama nimeudhulumu mtu yeyote kitu chochote, nitamrudishia mara 4 ya hicho kiwango. 9. Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu. 10. Kwa maana mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Alibarikiwa andiko la Mwenyezi Mungu.
Na hili andiko mara nyingi tunaposikia tunapata huyu mtu aliyekuwa anaitwa Zakayo, na watu wengi wanamzungumza kama alikuwa mfupi kwa kimo. Na huyu Zakayo siku moja alisikia Yesu anapita na alitamani sana kumuona huyu Yesu ni wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kana kwamba huyu Zakayo alikuwa anasikia matendo ya Yesu, mpaka siku moja akaamua, wacha nimjue huyu Yesu ni wa aina gani. Haleluya. Akiwa katika harakati ile, Kulikuwa na umati ambao ulikuwa unamfuata Yesu. Na Zakayo kwa ufupi wake, kwa kimo, aliona hatamfikia ama hatamuona. Akachukua hatua ya kwenda kupanda juu ya mti ili Yesu anapopita aweze kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa akipita hapo, aliangalia juu ya mti mahali ambapo Zakayo alikuwa amepanda, na akamwambia Zakayo, shuka. Na Zakayo alichukua hatua ya kutii sauti ya Mungu, akashuka. Katika hiyo hali kulikuwa na umati. Umati ukashangaa ni kwa nini huyu Yesu ameanza kuchanganya ama ameanza kujihusisha ama ameanza kushiriki na watu wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo juu inatueleza vizuri ya kwamba huyu alikuwa mtoza ushuru, na vile tunavyojua watoza ushuru wengine wanakuanga wajanja. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakuwa wahuni, wananyang'anya watu mali zao. Watu walishangaa ni kwa nini huyu Yesu anamkaribisha huyu Zakayo na matendo yake sio mazuri. Bwana alivyompokea. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumesoma hiki kitabu na wengi wetu tumesikia wahubiri wakisema Zakayo alikuwa si eti alikuwa mfupi kwa kimo, bali alikuwa mfupi kiakili ama kwa kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi leo sijakuja na hiyo ya habari. Habari nimekuja nayo ni swali. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unatambua dhambi zako? Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia hicho kitabu, Zakayo alikuwa ni mtu tajiri. Zakayo alikuwa mtu wa kuna mali, alitambua dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo aliweza kutambua dhambi zake, na alipotambua dhambi zake alichukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na hatua aliyoichukua ni kutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alitii dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi Wakristo leo hii, na hili swali litaanza pamoja na sisi. Je, wewe unazitambua dhambi zako? Na unapoendelea kulitafakari hilo swali na ukijua ya kwamba umetambua dhambi zako, ni kitu gani ama ni kitu kipi kile ambacho unastahili kufanya? Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho tunastahili kufanya, take action. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua. Unapotambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, naomba uchukue hatua. Naomba mimi nichukue hatua. Ninapotambua dhambi zangu, nichukue hatua ya kwenda kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo. Haleluya. Mungu wetu ni yule wa kutupumzisha na mizigo mizito ambayo tumebeba. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo alipokuwa katika hali yake ya kutoa watu ushuru, kulikuwa na masikini hapo na alikuwa amewanyanyasa. Kulikuwa na wanawake pengine hapo, kulikuwa na watoto mayatima na alikuwa amewanyanyasa. Lakini siku moja huyu Zakayo alitambua makosa yake, alitambua dhambi zake, na hakika alijua ya kwamba nitakayempelekea mizigo yangu ni huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakupeleka kwa binadamu. Sijui kama angeenda kwa binadamu angepata wokovu, lakini alitambua huyu Yesu. Maana Biblia inasema ya kwamba Zakayo akataka kumanyanga Yesu oyo muntu kiale. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii sisi kama Wakristo tutambue huyu Yesu ni wa namna gani, huyu Yesu ni wa matendo ya aina gani. Na hakika tunajua ya kwamba Mungu huyu Yesu ni Mungu mkuu, matendo yake ni makuu. Bwana Yesu asifiwe. Na maana alimtendea huyu Zakayo, na Zakayo akapokea wokovu ni kwa sababu zake kinyagua. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama Wakristo leo hii inatupasa ya kwamba tunyenyekee machoni pa Mungu. Na kunyenyekea machoni pa Mungu lazima utambue dhambi zako, na kisha sitambua peleka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye atakutoa mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye Kurahisishia hii kazi, maana katika hii safari ya Ukristo haihitaji kubeba mizigo mizito. Ukibeba mizigo mizito ukiendelea na safari utafika kweli? Tutafika kweli? Kunaye anayetupumzisha. Haleluya! Kunaye anayetuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Ila tu utakapokubali. Bwana Yesu asifiwe. Utakini atakuondolea. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni watoto kusoma, atashughulika. Bwana Yesu asifiwe. Na haya yote hayawezi fanyika, yatafanyika tu punde utakapokuwa unatambua mimi ni mwenye dhambi, na unyenyekee machoni pa Mungu, uombe msamaha, ulete vyote vile ambavyo ulikuwa unafanya vibaya, utoe ushuhuda wako kwa Mungu, Mungu atakubebea. Bwana Yesu asifiwe. Tukitambua makosa yetu ama dhambi zetu, tusiseme mimi sasa ninajua ni mwizi, na ilhali uko na uchoyo. Ukuje usurrender uchoyo, uache wizi. Sasa hivyo umetoa yote kweli? Lazima utoe yote, lazima ujitoe kabisa. Vile Zakayo alisema, mimi nimekuwa nikiwanyang'anya kwa kuwatoza ushuru zaidi ya kile kiwango. Mimi nimekuwa nikiwadharau watu kwa kijiji changu. Mimi nimekuwa nikiwatesa watu, sababu yeye alikuwa mtu kiongozi. Yeye alipotambua dhambi zake alileta yote kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa hata vizuri tumkabidhi huyu Mungu wetu mkuu, yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na mizigo, nami nitafanya nini? Nami nitafanya nini? Alimpumzisha Zakayo, na Zakayo akawa mwepesi, akaendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kufanya nini? Tunahitaji kufanya nini? Tunahitaji kunyenyekea. Laiti Zakayo akasema, mimi ni tajiri sana, mimi niko na mali, hata sihitaji kumuona huyo Yesu. Angepata wokovu kweli? Angepata wokovu kweli? Lakini Zakayo alinyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa pale juu ya mti, Yesu alimwambia fanya nini? Alimwambia fanya nini? Zakayo alishuka. Hii inaonyesha ya kwamba Zakayo alinyenyekea, kwa maana alikuwa amemtambua machoni pa Yesu. Ndipo tutakapopata wokovu, ndipo tutakapopata kupumzishwa, maana tuko na mizigo mizito ambayo katika hii safari haitatuwezesha kuendelea. Tupate kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Na usiponyenyekea, kumbuka ya kwamba hakuna wokovu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Utabaki ukibeba mizigo mizito ambayo itakuwa kazi ngumu kwako na utabaki nyuma. Wengine wamekasana sababu washapeana mizigo yao kwa nani? Kwa Yesu. Na wewe utabaki ukienda polepole kutoka nyuma, ni kwa sababu umebeba, umebeba, umebeba. Huwezi enda kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Leta kwa Yesu. Haleluya. Leta kwa nani? Maana yeye atatupumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia huyu Zakayo alikuwa mtoza ushuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kazi ya watoza ushuru kweli? Watoza ushuru wakiamua ufunge biashara, unajua utafunga. Bwana Yesu asifiwe. Sababu atakuwa kwako leo, atakuwa kwako kesho, atakuwa kwako kesho kutwa. Haleluya. Hivyo ni watu matendo yao sio mazuri, hawafanyi kazi yao kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe kama Mkristo, wewe ni mtoza ushuru wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtoza ushuru katika hapa unapeleka pale, unatoa hili hapa, unachukua pale. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu kama hao. Ukiwa mtu anayezunguka huku na kule kupeleka maneno ya uongo, kutoa ushahidi wa uongo, wewe ni mtoza ushuru ambaye atakubali makosa yake, ambaye atakubali dhambi zake, aleta kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokuwa mtoza ushuru kama huyo, na unyenyekee machoni pa Mungu na ulete vyote kwa Yesu, hakika Utakuwa umepata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wewe umekuwa mchawi miaka ngapi, haijalishi wewe umekuwa ukichochea kazi ya kanisa miaka, kata shauri, uchukue hatua na uambie Yesu, I surrender all. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwepesi, na hakika ataweza kufanya nini? Ataweza kufanya nini? Kutupumzisha. I surrender. I surrender. Oh, all to Jesus. I surrender. I surrender. I surrender. Oh. Lazima ulete vyote kwa Yesu. Kwa mwizi kwa siku nyingi. Ukiwa mwizi kwa kijiji, si watu wanakuona wanatoroka. Wakiona wanafunga nyumba. Lakini utakapokata tu shauri, siku moja ulete hiyo mizigo yako ya wezi kwa Yesu, utapata kupumzishwa. Haleluya! Utapata kufanya nini? Tukubali tupumzishwe. Tiga tuanze turusirirwe emesigo. Bwana Yesu asifiwe. Twabunekire amatuko amange, twabogoirie emesigo emerito mpaka eyende teigocha gotobuna egasi tukore esabari eye. Oroche ekero ore emesigo emerito noika ase kware gochia tokonyara kwarosire enchera. Ekero totataeti korosa ase enchera nerioka toraimokerie egetambokero buna keria Zakayo abogoretie, akamanya ogokora kwaye, akamanya ng'a taisaini kende, akamanya ng'a oria ananirie amatuko amange, akamanya ng'a goikera iga obogima bwane naende mboiyo. Bwana Yesu asifiwe. Akabogoria egetambokero ekemo gioka giokogenda ase obosio bwa Omonene na gwekeia mono, na Omonene akamororera amabera. Omonene akareta ogosesenia ase enyomba yaye, Omonene akareta ogotooreka ase enyomba yaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea katika hii safari, kuna umati. Bwana Yesu asifiwe. Ule umati si ni watu na wako katika aina nyingi. Kuna wale wamemjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale wa umati ambao hawatamtambua huyu Yesu. Ukisikiliza umati sana utapotea. Bwana Yesu asifiwe. Maana kazi ya umati hapa tulipata, walianza kufanya nini? Kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Walianza kunung'unika, mbona Yesu ameanza kufanya wenye dhambi kuwa marafiki zake? Mbona Yesu ameanza kuchanganya na watu wenye dhambi? Na huyo alistahili na yeye kupokelewa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata uwe mwenye dhambi namna gani, hata uwe mzinzi namna gani, uwe mchawi namna gani, Mungu anakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuhitaji na atakupokea, atakutendea makuu, atakuinua, atakuongoza, atakuponya na utaendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe. Huu umati ulikuwa unanung'unika sana. Ni watu wengi katika maisha yetu wanaweza kuwa wananung'unika juu ya mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukijenga nyumba, mtu anaanza kusema, na huyu alikuwa ajenge sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tuliokuwa wa kwanza bado hatujajenga, na yeye amekuwa wa kwanza. Si yale ni manung'uniko? Huo ni umati. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akienda shule, tulikuwa na michango mingi sana tukichangia watoto wetu wakienda kusoma. Kama jirani yako mtoto wake hakupita kwenda university, unafikiria atasikia vizuri? Si atakuwa ananung'unika yeye? Hao watu wa kunung'unika hawajatambua dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Hawajatambua dhambi zao. Lakini tu watakapotambua, warejeshe kwa Yesu na Mungu atawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Asifiwe. Ni asubuhi nyingine njema ambayo nimepata habari ya kwamba tulete kwa Yesu. Haleluya. Tulete, tuachane na manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na wivu. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Hata uwe mchawi namna gani, hata uwe na wivu namna gani, haijalishi ni mtu uliua miaka mingi, haijalishi umekuwa ukishiriki katika mambo, anakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Punde tu utakapomwambia mimi nimekuwa mshirikina, mimi nimekuwa mchawi, mimi nimekuwa mwizi, yeye atasikiza na hapo hapo atakupokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe ni mtoza ushuru wa aina gani katika kijiji chako. Sijui wewe ni mtoza ushuru wa aina gani katika nyumba ya Bwana. Lakini ninaamini ya kwamba watu ambao wako katika nyumba ya Bwana ni watu wamekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao wamemtambua huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana matendo ya huyu Yesu ni makuu. Haleluya. Ni watu ambao hatuna manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu akiamua kubariki, maana Mungu akiamua kuinua wale watu ambao tumemtambua Yesu. Ndugu yangu, kama umemtambua Yesu, sidhani kama utakuwa unanungunika, unasikia wivu. Na kama uko hapo na uko na wivu, uko na uchoyo, hivyo hautamtambua. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ni moja ambacho tumesema ya kwamba chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Tuchukue nini? Tuchukue hatua ya kupeleka kwa nani? Ya kupeleka kwa nani? Maana yeye yuko tayari, anatungoja. Bwana Yesu asifiwe. Tukishachukua hatua, tukishapeleka kwa Yesu, ataweza kutupumzisha. Haleluya, haleluya. Na tukishakombolewa, kama ni amani tutapata. Haleluya. Kama ni magonjwa yote yatatolewa na yataponywa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ndoa zetu ambazo zimevunjika kwa miaka mingi, mama umekuwa ukilia, baba umekuwa ukilia, Mungu atarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni pale tu ambapo utakuwa umechukua hatua, lakini kama utakuwa umechukua hatua bado utaendelea kulia kwa kazi. Lakini nina himizo moja tu asubuhi ya leo, tuchukue hatua. Tutakapochukua hatua, tutambue dhambi zetu. Huyu Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I surrender. I surrender. Oh. Usiwe unajali sana umati utakuwa unasema nini wakati utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukianza kuangalia fulani ataniona hata na alikuwa anajua mimi ni mwizi, leo hii niko kanisani. Usiwe unafikiria watasema nini. Ambaye utakaye kuwa unamtegemea ni nani? Ni huyu Yesu. Maana yeye ndiye amekuokoa. Na ungeenda kuiba na upigwe. Siku hizi unajua wezi wakishikwa wanafanyiwa mob justice, si wanachoma? Si sasa kuchomwa na kukuja kutoa ushuhuda ya kwamba Mungu amenisaidia na nimewacha wizi. Unaona ni kipi afadhali kidogo? Si ni wakati umesurrender na umemtambua huyu Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, akupumzishe uendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wezi wote, wachawi wote, wenye wivu wote ni wa nani? Ni wa nani? Na huyu Yesu alikuja kutafuta kilichopotea na kufanya nini? Na kukiokoa. Yesu hakukuja kwa wenye haki tu, bali alikujia wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Yesu alikujia wenye dhambi, mbona wewe usikubali dhambi zako na usitambue na umtafute huyu Yesu, unyenyekee machoni pako, akupumzishe na hiyo mizigo mizito ambayo umebeba. Bwana Yesu asifiwe. 1 verse 14.
I surrender, surrender all. I
I surrender to. 1:14 Wakolosai, ambaye katika yeye tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Libarikiwa andiko la Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu. Nini?
Ukombozi.
Hakuna mahali unaweza enda upate ukombozi. Hakuna ukombozi kwa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi tu utapata kwake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Utapumzishwa ukiwa umekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Utapumzika wakati umechukua hatua. Maana mkombozi tumeambiwa ni nani? Tumeambiwa mkombozi ni nani? Hakuna mkombozi mwingine. Mganga hawezi kuwa mkombozi wako. Mchawi hawezi kuwa mkombozi wako. Mtu atakaye tu kukomboa kutokana na matendo yako mabaya, kutokana na mila na desturi ambazo umeziamini, ni asifiwe. Tukubali huyu Yesu atukomboe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kukombolewa na wachawi, usikubali kukombolewa na waganga, usikubali kukombolewa na majini na mashetani. Kubali kukombolewa na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu Yesu alikuja kutufia sisi. Haleluya. Maana Yesu alikuja kufia wale ambao walikuwa wazuri wote. Yesu alikuja kufa kwa sababu yetu, lakini aliona sisi tumetenda dhambi, tumepotea, akachukua na yeye hatua ya kuja kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa hata vizuri upumzike na mizigo mizito ambayo umebeba. Haleluya. Ingekuwa hata vizuri umkubali huyu Yesu. Usipomkubali huyu Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, utaangamia. Haleluya. Utaangamia. Huwezi pata kukombolewa ukiwa kwa matendo yako mabaya. Huwezi. Huwezi pata kukombolewa ukiwa unasengenya watu tangu asubuhi mpaka jioni, kama ni mama hauna hata shamba la mboga. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika usiku, Jeni yeye ashapika, amepikia watoto wake, washakula, wamelala, ndio namwamsha. Jeni, nipatie kiberiti. Jeni, nichumie sukuma. Jeni yeye alikuwa amejipanga tangu asubuhi. Watu kama hao ni wale hawatakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tutamani sana kujua huyu Yesu. Tutamani sana kujua matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama si huyu Yesu, wengine wetu hatujui tungekuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kama si huyu Yesu, hata huyu Zakayo mwenyewe hatujui angekuwa wapi. Maana matendo ya watoza ushuru, wengine wanamalizia kukufa kifo cha aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ile kazi wanayoifanya hawaitendi kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Tusikubali kukufa kifo cha aibu tukiwa na matendo mabaya, ukiwa umechukia mwenzako miaka mingi katika roho yako, ukiwa na uzinzi miaka mingi, ukiwa umetesa familia yako kama wewe ni baba, kubali leo hii umtambue huyu Yesu, umupe mizigo mizito ya dhambi ambayo umebeba, na yeye atakubebea. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye atakupumzisha, na hakika katika hii safari utakuwa mwepesi. Haleluya. Utakuwa mwepesi katika hii safari, na tutaenenda kwa pamoja, na tutaenda kwa haraka, na tutafika kwa mapema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali ambalo tulilolianzia, ningependa sasa uulize mwenzako, kwa sababu sasa hivi angekuwa amepata jibu ambalo tuliuliza. Tuliuliza tukisema aje? Je, wewe ama mimi ninatambua dhambi zangu? Je, wewe unatambua dhambi zako? Hebu jaribu kuuliza mwenzako. Na kama amekuambia anazitambua, na kama hata sipeleka kwa mwenyewe, mwambie chukulia mwenyewe, peleka kwa mwenyewe. Huyo mwenyewe atafanya nini? Atatupumzisha.
Mzigo mzito sana. Alikuwa amebeba mzigo mzito, na hakika hata yeye alijihisi kuwa amepumzishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia tumejifunza ya kwamba kuna manunguniko katika hii safari. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kosa watu wa kunungunika. Na wewe unaposikia mtu ananungunika, usiwe unajali sana wakati umemjua huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watasema leo, watasema kesho, wataendelea kusema, na wewe upo ambao umepumzishwa na mizigo na unaendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoka nyumbani tukikuja kanisa, karibu mara tatu kwa wiki tunateremka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuuliza, na leo unaenda kanisa? Na leo basi. Na huko mbali hivi unateremka. Hiyo ni kazi gani sasa unafanya? Mwambia na leo naenda. Pia hata kesho ninatangulia kumwambia pia hata kesho tunafanya nini? Tunaenda. Ni kwa sababu huyu mtu hatatambua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliyemtambua, ninayemtumikia, sioni umbali. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimetoka umbali pamoja na huyu Yesu. Haleluya. Ametuepushia mengi, ametupitishia mengi, ndio maana tuone umbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ninazidi kumtukuza huyu Mungu maana tumeona mkono wake. Hiyo safari haitakuwa refu. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuwa refu kabisa. Ni kwa sababu tumemtambua huyu ambaye tunayemtumikia, ya kwamba matendo yake ni makubwa, ya kwamba yeye ni mwingi wa rehema, ya kwamba yeye ni Mungu apumzisaye mizigo kwa wale ambao wamelemewa. Usikubali ulemewe. Bwana Yesu asifiwe. Kubali tu kupumzishwa. Na utakapopumzishwa utakuwa na wepesi wa kuendelea na hii safari. Bwana Yesu asifiwe. Utakapotambua dhambi zako, utakapotambua matendo yako ambayo hayamfai Mwenyezi Mungu, uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Uchukue hatua ya kuyaleta kwa Yesu, maana huyu Yesu ambaye alimpumzisha Zakayo, hata sisi si atatupumzisha, hata sisi si atatusikia. Kama ni kazi unayotafuta kwa siku nyingi, si utapata. Kama ni biashara, Mungu wetu atainua wakati tu tutakapomtambua na wakati tu tutajitoa maisha na mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. I surrender. I surrender all, all to Jesus. I surrender. I surrender. Tunapopata pambio kutoka kwa Praise and Worship, tuendelee kujiuliza ya kwamba tumepeana yote kwa Yesu. Usiimbe huo wimbo ati umesurrender all na kumbe kuna moja umebakisha. Hiyo hata usiimbe. Kama umebakisha moja ama mbili, leo hii leta yote kwa Yesu. Bwana Yesu and Worship. Tunapomkaribisha mchungaji wetu ni kwa sababu ya kuombea maandiko. Tunapotafakari ya kwamba ni mambo gani yale ambayo umebakisha hujatoa kwa Yesu? Ni maneno gani yale ambayo umeficha katika siri ya moyo wako hutaki leo hii yalete yaonekane kwa Yesu? Maana utakapokuwa unayaleta kwa Yesu utapumzishwa. Tukubali kupumzishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mizigo yako mizito leo hii kubali upumzishwe.
Surrender my life to Jesus. I surrender, Lord. I surrender my life. Surrender my life. I surrender my life. Surrender my life.
To Jesus, I surrender.
Oh, I surrender.
Umati ukufinye sana, usikubali umati ukufinye sana. Ni mizigo yako kwa Mwenyezi Mungu. Mtoza ushuru Zakayo alipotambua makosa na dhambi zake, aliamua kujipeleka yeye mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama umati ulimfinya sana, hata kama kulikuwa na vizuizi, yeye alikimbia, maana alitaka kumuona Yesu na mambo yake yakabadilike. Iwapo kwamba tunataka mambo yetu yabadilike, maisha yetu yakapate kukaa salama, tukimbie kwa Yesu Kristo, tujisalimishe sisi wenyewe. Alijisalimisha yeye mwenyewe, akajipeleka, akakimbia, akatafuta mahali pa kupeana mizigo yake. Akaona ni heri, hata kama mumenifinya hapa, lazima nitapanda juu ya mti, alafu nikuone wewe Yesu, nikuone, maana nimesikia matendo yako. Leo ndiyo siku yako, kama hiyo ilikuwa siku ya Zakayo mtoza ushuru. Sisi ni watoza ushuru kwa njia moja ama nyingine. Amueni leo, maana anayejua maisha yako, anayejua siri yako, anayejua wokovu wako. Siri ya maisha yangu anayekujua vizuri ni Yesu Kristo. Kuja tuombe pamoja na wewe. Tusiwe tukibebana na mizigo mizito, tusiwe tukikwazwa na umati. Umati usikufinye sana. Kujeni tuombe pamoja na wewe, maana neno limekuja kwa wakati ulio mzuri, tumelisikia. Tambua makosa na dhambi zako, tambua makosa na dhambi zako. Uje tuombe pamoja na wewe, tukajipeane, tukape nafasi ni leo tu. Usibebane na mizigo ambayo huwezani, mizigo ya chuki, mizigo ya madharau, mizigo ya kusengenyana, mizigo ya kutopendana. Twendeni kwa Yesu Kristo tukapate kuombewa. Ninapomuita mtumishi wa Mungu na wewe. Zakayo alipanda juu ya mti. Usifikirie ni mti unaenda kupanda. Kuja simameni kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Hapa ndio tutapanda. Siri ya machozi yangu ni wewe.
Yes, Jesus, we thank you. We worship you, Jehovah. We give you glory because you look unto us wherever we are. We thank you and we worship you this morning. Kuabudu Bwana kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu, Mfalme. Asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu umenena matendo makuu juu ya maisha yetu, Mfalme. Ulimtazama yule ukamwona alivyokuwa na matamanio ya kukuona, ikamfanya ukasema, leo nitakuwa mgeni wa nyumba yako. Ndio Mfalme, ninakuabudu na ninaliinua jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili Bwana. Thank you, Jesus.
Dhahiri katika njia zetu. Na kushukuru kwa sababu hakuna lisilowezekana kwako, Mfalme. Katika mawazo yetu na katika imani yetu tunaweza kuwa na mapungufu ya kutoamini kwamba unaweza, lakini ninapoangalia neno lako, hakuna yule aliyekuja kwako ukamrudisha bure. Hata Zakayo ambaye yeye alitamani kukuona kwa mbali, bado ulikaribia na yeye hata wokovu ukafika kwake. Umetenda makuu na mambo ya ajabu katika maisha ya watu wako. Na mbele yangu, Mfalme, kuna mtoto wako amesimama. Ni kwa sababu ametambua kwamba bila wewe hakuna lile linalowezekana, Mfalme. Neno lako linaniambia wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Kila mmoja aliyekuja kwako, Mfalme, ulitenda muujiza. Na katika imani hiyo ninaliinua jina lako kwa sababu ya hawa wamesimama mbele yangu, ni kwa sababu wanahitaji ukombozi na neema kutoka kwako. Ulituagiza ukasema, weka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata uponyaji wao. Mtoto huyu ni mchanga, hawezi akajieleza, lakini kutokana na mamake anafahamu kwamba huyu mtoto hayuko sawa. Baba, ninakutukuza kwa sababu hakuna mdogo hata mkubwa ambaye unashindwa kumpa uponyaji. Mchana wa leo ninaitisa mbingu zikafunguke kwa ajili ya mtoto huyu. Uliagiza kwamba tuwatakase, na ninaomba huyu mtoto kufunguliwa katika neema yako, Mfalme, katika mamlaka uliyoyatoa msalabani. Ewe Yesu wa Nazareti, ninaamurisha afya ya huyu mtoto katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kamregezee, kaondoe kila aina ya nguvu ya magonjwa na maumivu katika mwili wake sasa, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, umeahidi na unatenda. Wacha utukufu wako ukashuke. Hata mama, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neema yako ikashuke juu ya maisha yake. Takasa mwili wake, kampe uponyaji in the name of Jesus of Nazareth, in the power which you bestowed on you, that we pray in your name and you save your people. I command the sickness in the name of Jesus. Move out in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Savior.
Zote, sante kwa maombi, sante pia kwa ajili ya ripoti na matoleo, sante kwa ajili ya neno. Na sasa tunapoendelea, tunaomba ya kwamba kila mmoja ashuke kutoka kile kiwango ambaye alikuwa amesahau na amechinua, na aweze kula na kukaa nawe katika jina Yesu tumeomba na kuamini. Amen.